Katika kijiji kimoja kule Nyang'ori, wale tumekutana nikawaambia, palikuwa na kijana mzuri kama huyu aliyesongwa na shida ambazo zinatusonga zikafanya tukapoteza imani. Kijana alizaliwa vizuri, akawa kijana mzuri, watu wakampenda, akaitwa Wycliffe, watu wakamuita Wiki, na anapotembea akatembea kwa madaa. Wiki anapotembea akajua kwamba yeye ni mtu wa maana sana. Ama hiyo story niwaambie jioni wakati wazazi wameenda. Wewe alipofanya mtihani wa KCPE, si mnajua KCPE, Kenya Common Pencil Exam. Hiyo alipofanya mtihani, anapotembea tembea, wakatangaza matangazo kwamba results za KCPE zimeweza kutokea. Kijana alipoenda kuangalia majibu yake, na watu wakastaajabu, maana kijana alikuwa amelead, yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza, akabadilisha walking style. Watu walipompata wakamnyanyua, wakamtia kwa mabega, wakaanza kuimba na kushangilia kwa sababu kijana amefanya KCPE na amekuwa wa kwanza. Alipoitwa shule zingine, baba yake mzazi kutoka Maragoli akasema, mtoto wangu hataenda mbali, nataka nimpeleke hapa Nyang'ori hapa mahali ndamtembelea, maana nampenda. Siku ilipowadia, baba akashika mtoto mkono, wakaanza kutembea kwenda kufanya shopping. Walipofanya shopping, akanunua box mpya, uniform mpya, viatu vipya, mambo yakawa mazuri. Kijana akatembea, akaja nyumbani. Asubuhi yake wakaondoka kwenda form 1. Kijana akatembea kwenda form 1. Wakati mwingine wazee mnaniangalia, najua mkuwahi vaa viatu ya form 1 ndio ilikuwa ya kwanza ya sandaka, mnajua. Alafu mnapiga watoto tu wanakanyaga viatu na nyinyi mukuvaa. Watoto wazazi wenu walisacrifice. Kijana alipofika shule akaingia kama mtoto wa kawaida form 1. Watu wakampenda, wakaanza kumuita Wiki Wiki. Wiki Wiki, akawika kabisa kwa sababu alikuwa mtoto wa kipekee na alikuwa anafanya vizuri darasani. Alipofanya form 1 third term, akasikia mwalimu wake wa darasa anamuita, anamwambia Wycliffe, come. Mtoto akakimbia kwa heshima kwenda kwa mwalimu, akijua kwamba huenda ni makosa ya kuadhibiwa na kumalizana na mwalimu. Hii kwa ni makosa. Mwalimu akamwambia go back to your dormitory, enda upange vitu vyako vizuri na ufunge sanduku lako. Kijana akashangaa, hii suspension leo ni aina gani? Alipoenda kupangapanga vitu zake akitetemeka, akafunga, akaja kumwona mwalimu, akamwambia teacher, nimemaliza. Akamwambia basi umefanya vizuri, lakini habari niliyo nayo kwako si nzuri. Yule pale ni mjomba wako, amefika shuleni asubuhi kukuchukua uende nyumbani kwa sababu baba yako mzazi amekufa. Kijana akaanza kutetemeka, kijana akaanza kulia akijiuliza nitaishi vipi bila baba mzazi. Lakini ikawa kwamba liwe liwalo, sina uchaguzi. Wakaambatana na mjomba wake kwenda nyumbani. Walipofika wakalia, wakalia sana. Waluya walio katika nyumba, Waluya wanajua kulia. Waluya, oh, ai mwana wanje yalola alikuruli, oh mwana wanje. Anapoanza kuita Yesu anasahau tena, anasema mwana wanje, mtoto yangu jamani. Oh, Mluya. Waluya wakalia, yalola alikurulia khandi neliloba liya uyu lyomwami yali, oh, yomwami yalikhira abo abaroborebewe. Ui, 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 ui. Waluya walipolia wakamaliza, wakafanya maziko. Wakati wa matanga ndio uongo mwingi unajitokeza. Mimi huogopa kutoa ushuhuda wakati wa matanga, lakini watu wamebarikiwa kutoa ushuhuda na watu wanapenda kuamka. MCA akaamka kuomba kura, akasema Wiki Wiki, usijali babako amekufa, lakini mimi niko kwa CDF committee, utapewa fees. Mjomba akasimama akasema Wiki Wiki, usijali nitalipa. Washiriki wakasema mama, umebaki mjane lakini tuko. Mashemeji wakasema shemeji, mlamua kaa sawa tu, ndugu yetu amekufa lakini bado sisi tuko. Ndugu zangu, ni uongo. Mtu anapokuambia hiyo mambo ni uongo. Unapopoteza mtu wa kwenu, jua umebaki na mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye si muongo. Kijana akaachwa kwenda form 2, akaosha uniform. Alipofika shule siku ya kwanza wakamwambia wapi school fees?
Akasema baba yangu alikufa. Wakasema tu kuwa baba yako, leta school fees. Mtoto akarudi nyumbani akaombaomba, akapata shilingi 5,000. Alipoleta wakamwambia haitoshi, go back and bring school fees. Aliporudi mama akauza mbuzi na kuku aliyokuwa nao, hata CDF hiyo fund hakupata. Akaleta shule. Wakati ameleta, wakaandika receipt, wakamwambia kijana, fees yako bado ni nyingi, go back home and bring school fees. Kijana akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako kwa uso na ushout kile nakwambia, mwambie somebody has taken over. Haujasema bado, sema somebody has taken over. Alipoambiwa enda nyumbani, kijana akalia. Anapofika kwa gate, watchman akafungua gate, akamwambia kwenda kabisa. Kijana hana transport, shilingi 100 kwenda kwao. Akawa barabarani akilia kwa barabara, akishangaa baba yangu alikufa. Hii, na anatembea kwa mateso. Lakini kwa bahati nzuri, gari nzuri la Pajero ya siku hiyo, Pajero ilikuwa gari la kipekee siku hiyo, gari likaja likasimama, tena gari jeusi, vioo vikateremuka. Mama mzuri, mama wa kipekee, mama wa kupendeza, anafanana tu kama mama wa Women Ministry. Akatoa kichwa akauliza kijana, shida ni nini? Kijana akalia zaidi, wamenifukuza na baba yangu alikufa. Akasema it's okay, it's okay, tulia baba, usilie. Mlango ukafunguka, akaambiwa karibu. Kijana akaingia ndani ya gari. Wewe nyinyi mnifurahishi hiyo story, afadhali ibaki hapo. Wewe alipoambiwa keti, akakaa kwa kiti, akasikia njunguliu. Amekaa vizuri kwa kiti kizuri cha nyuma, akasikia gari limepigwa mafuta. Likarudi barabarani, likaanza kuteremuka kutoka Nyang'ori, limeangalia njia ya Western. Kijana akajieleza kwamba kwao ni Buguga, ni Maragoli. Takapofikisha tu kwa junction ya kwetu nitafika nyumbani. Mama akaendesha gari lake polepole, anapogonga pothole anageuka anamwambia kijana pole. Kijana anamuuliza mama, mbona unaniambia pole? Mimi ukigonga ndani ya shimo ndio nasikia vizuri, nasikia mnyanyu, maana sijazoea kukaa kwa gari nzuri kama hili. Kijana akasikia mnyanyu na mranyo kidogo, gari likaegezwa likafika kwa junction ya kwenda kwao. Kijana aliposhuka kusema asante, asante haikutosha. Mama mzuri akachukua kibeti akakifungua na akahesabu pesa 1 2 3 4, akahesabu shilingi 4,000 akampatia mtoto. Mtoto akatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akiangalia pia ni school fees, mama mzuri akamwambia it is not your school fees, it is your pocket money and your fare back to school. Na unapofika nyumbani omba ruhusa kwa mama yako urudi shule, na mwalimu atakapokuuliza mwambie somebody has taken over my case. Praise the name of the Lord. Akasema ni nini? Akasema on Thursday nakuja kulipa fees yako yote, na mtoto usisumbuke, usijali, maana I have taken over. Amuko na mimi, afadhali niachie hapo. I have taken, somebody has taken. Kijana akashuka, akabadilisha walking style, akaanza kwenda nyumbani, hata lugha ikabadilika. Akamwambia mazee, mimi ni yule MC, hebu nicheki vile niko poa mazee, niko na dojo. Masikini akasahau, masikini akipata kitu ingine nalia mbwata. Kijana akajisahau. Alipofika nyumbani, mama akapiga kelele, akauliza wamekufukuza tena? Akasema mami, leo sijafukuzwa, somebody has taken over. Akatoa shilingi 500 akamdunga mama yake, akasema kunywa sukari, ninarudi shule na wanafunzi na walimu wataniona because somebody has taken over. Kijana akaondoka, akafika kwa barabara, akasimamisha gari tena kwa madharau, akaangalia ndani, akasema hiyo viti itoshi, sipandi hiyo, maana ana pesa. Gari likapita lingine, hana haraka. Alipoingia kufika kwa gate, watchman akamwambia wewe umeleta school fees? Akamwambia mazi, somebody has taken over. Akaingia kwa darasa, class teacher alipomuuliza wiki wiki, do you have school fees? Akaambia teacher, don't worry, mimi ni yule msee, Somebody has taken over. Wanafunzi wengine wakamuuliza, what is your problem? Mbona hata kutembea kumebadilika? Mbona long yako imeteremka sana? Akasema, shida yangu si mshipi mtu wangu, shida yangu ni uzito wa kibeti. Have got money because somebody has. You people, you're not with me. Afadhali nikunywe maji, wacha nikaa hapa nikunywe maji mkiendelea kuimba wimbo. Hii si yangu, maji yangu ilikuwa gani wewe? Hii gani? Oh, hii ndio ilikuwa yangu. Nishikie ndio mtu asikunywe, sio anaweza kunywa maji yangu, shika tu hivyo kwanza. Akaambia wanafunzi, somebody has. Wazazi hamko na mimi. Somebody has. Principal alipokuja kuuliza, wiki wiki, did you pay school fees? Akamwambia, wait on Thursday and I'll prove you wrong. Because I'm not the same wiki wiki, because somebody has taken over. On Thursday mwalimu akarudi akamuuliza, leo ni Thursday, school fees imelipwa? Akasema ngoja kidogo. Saa 4 hakuna mtu amefika, saa 5 hakuna mtu, saa 6 hakuna mtu, saa 7, saa 8, saa 9. Wakamtoa nje wakamwambia punishment, anza kuchota maji ukimwagilia post ya flag post. Hiyo post, hiyo flag post hiyo, mwagilia maji unyunyize kama punishment, maana unatudanganya. Saa 11 gari Pajero likaingia kwa shule. Mama mzuri akatoka ndani kwa madaa, amepanda juu ya viatu, anatembea. Akauliza, show me the office of the accounts clerk. Wakamwambia ndio hiyo. Akaenda akalipa fees yote piup ya form 2. Praise the name of the Lord. Kijana akatoka akawaambia, niliwaambia, niliwaambia, somebody has taken over. Form 3 fees ikalipwa yote. Form 4 fees ikalipwa yote. Visiting, watu wakaja kumuona mama mzuri, akamchukua because she had taken over, akamfanyia shughuli zote, na kijana akatembea kama kijana yeyote yule. Kijana akakanyaga viatu kwa sababu alikuwa na uwezo, akala pizza shule kwa sababu alikuwa na uwezo. Somebody had watu ama wacha nihubiri kwa Kikale afadhali. Yamune lagokab Jehova. Yamune tugul. Achamege tugul. Mimi ndawaacha. Kiswahili mtaki kusikia, Kikale mtaki. Chamge tugul. Akasikia yeye ni wa kipekee. Lakini ndugu zangu, siku ya prayer day ya form 4, watu walipoingia kwa shule, wazazi wamebeba vitu vizuri vizuri kwa watoto wake. Wiki hakuona mtu mwanzo. Akiwa anangoja ngoja, akaona gari limeingia. Wenzake wakamwambia, Wiki, anti yako ndio huyo anakuja. Akafurahi, akaulizwa, who is this that has taken over? Akamwambia, I don't know. What is her name? Akasema, I don't know. Where does she live? I don't know. What does she do? I don't know. One thing I know, she has taken over. Imani ya aina gani hii? Hata umjui? Akasema hata mimi simjui, lakini ninachokijua, she has taken over. Na mama alipokuja, akaenda akamuasai, mama akatoa chakula akakula, mama akatoa geometrical set, akatoa locktable na clipboard na kalamu za kufanya mtihani, na akamwambia Wiki, Wiki, I have taken over. Ukimaliza mtihani wako utarudi katika umaskini wa kwenu. Nataka nikutafutie vibarua za kufanya na biashara, ili unapongoja kwenda chuo kikuu ukuwe sure, because I have. Mtihani ulipofanywa siku ya kumaliza, Wiki Wiki akaongoza watoto wengine kufanya kitu inaitwa academic fire. Akacollect vitabu vyote na mattress na vitu vyote, akasema hatuhitaji. Wakatia moto, wakashangilia, wakizunguka moto usiku. Hey, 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 hey. Steam panda, steam panda, panda, tension shuka, tension shuka, shuka. Wakasherekea usiku mzima, lakini wale watoto wa Pathfinder werevu wakachukua mattress zao na vitabu, wakasema vitabu na mattress si zetu, ni za wazazi wetu, tutarudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi watoto wakasafiri kwenda makwao, Wiki Wiki akabaki kwa shule. Watchman akamuuliza, leo uendi? Akasema nataka niende, lakini gaki na ngoja mtu gaki hajakuja, hajakuja na ngoja. Saa 4 yule mtu hajafika, the one who had taken over. Saa 5, saa 6 hajafika. Saa 10 kijana akawa na wasiwasi, akaamua atembee kwa miguu akienda nyumbani.
Lakini kabla hajafanya hivyo, sio ulisomanga English? Kuna vitu ulisoma kwa Kiingereza hakuna mahali utawahi apply. Jaribu kama hawezi mwalimu, tumia kanisani. Kuna kitu kinaitwa no sooner. Hii no sooner walitufundisha. Sijawahi tumia, leo acha nitumie. No sooner had than. Hiyo sasa, wacha watoto semeni no sooner. Mkienda shule wakiuliza composition about your holiday, sema no sooner. Semeni no sooner. Sasa hiyo no sooner, kabla no sooner aende nyumbani, hey, akasikia Pajero imekuja. Akasema ndio auntie. What is her name? I don't, you are not with me. What is her name? Where does she live? What does she do? One thing I know. Kijana akakimbia bila mzigo wote na akaruka kwa gari. Gari likatoka kwa gate. Badala ya gari kwenda Western, likarudi Kisumu. Linatembea kutembea. Kijana hana wasiwasi because somebody had taken over. Anapofika Kisumu, akaingizwa kwenye hoteli na akaambiwa, this is your room. Your bills have been taken care of. Unapotaka kula, wewe kula tu, maana tayari umelipiwa. Kijana akaingia kwa room ya hoteli, dudum, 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 kwa mataa, dudum. Akasikia, hey, taa nzuri nzuri, akakaa ndani. Mama mzuri akachukua laptop akampatia. Akamwambia, sasa panga your business. Whatever thing you want to do, write your business plan. Kijana akasema, yes, somebody has taken over. Kijana akapewa simu ya siku ile ilikuwa inaitwa BlackBerry. No wonder ilikuwa black. Aishi ingekuanga Whiteberry. BlackBerry akashika, akaambiwa nimekupa, panga mambo yako vizuri, lakini mimi anti yako nisiyejulikana, ninaenda Nairobi on a business trip, nitarudi kesho. Kijana akakaa, akafunga mlango, akaanza kucheza game ya kompyuta, game vitu vizuri vizuri, anasikia mzuri, akasema nataka kuanzisha biashara ya kuamsha a cyber ambaye ina kompyuta 20 na server machine na photocopier. Akaandika hizo zote, na money was not a problem, maana somebody had taken over na alikuwa tayari kumpa pesa. Alipopanga vitu zake saa 4, saa 5, saa 6 usiku, akasikia mlango unabishwa tena kwa nguvu. Akauliza ni nani? Akapewa jibu ni auntie. Kusikia sauti ni auntie. What is her name? Nyinyi Pathfinder, wewe. What is her name? Where does she live? What does she do? One thing I know. Akabisha mlango. Ndiposa nikaambia wazee wengine, kuna mambo yakifanyika lazima uchunguze ni ya nini, unarudi nyuma. Ukizungumza na mke wako asubuhi vizuri, ukaenda kazi, alafu siku saa unarudi, unamsalimia na mke wako amenyamaza, unamwambia mami habari yako, amenyamaza. Unamwambia sweetie habari, hakujibu. Unamwambia mama watoto habari yako, hakujibu. Na anachukua kisu na ananoa kwa mawe na anaendelea kukata sukuma. Nasema kifo, kifo, kifo hakina huruma, kifo, kifo. Hama hiyo nyumba, rudi kwenu mahali ulitoka, maana hapo mahali kumeharibika. Kijana alipobishiwa mlango haikumsumbua, maana sauti aliijua na akafungua mlango. Yule mama akaingia, lakini sura imebadilika, hacheki na mtu. Kasikia dudum, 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 dudum. Mama akatan na akafunga mlango na teke mpa, na akaweka ufunguo, na akachukua ufunguo akaweka kwa jacket, na akamwambia kijana, umekuwa ukikula vitu zangu, have paid your fees, nimekulisha kama mtoto wangu, umenenepa kwa sababu ya chakula changu, have spent a lot on you, it is your high time to pay. Somebody who had taken over. Kijana anapobabakika, mama akatoa bastola, akampoint bunduki na anaongea bila kumwangalia, akamwambia ni saa yako ya kulipa, manake nimekulipia karo ya shule, nimekutimizia vitu zote, it is your time to pay. Kijana anapoanza kuhangaika akasikia vitisho vya kwanza kwenye ceiling board. Pshu, pshu. Mama akamwambia umesikia? As if it was not enough, akasikia pshu, pshu. Kamwambia time yako kulipa. Mama aliyekuwa msafi, ananukia, amevaa jacket nzuri, leather jacket.
Akamwambia kijana, utatoa nguo zangu na usiniguze na mkono, utatoa na meno. Kumbe mama huyu alikuwa ni mama mgonjwa, mwili wote ni vidonda vikavu vinatoa usaha, usaha ya green na usaha ingine ya damu. Akamwambia mtoto, ukishamaliza kutoa nguo zangu utaanza kunilamba, kwa sababu hiyo ndio malipo peke yake nahitaji kwako. I already took over. Kijana alipojaribu kukunja uso akasikia pshu, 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 pshu. Jaribu kutoa kelele. Kijana akafunga macho, akamwambia fungua macho, you ate smiling, it's your time to pay smiling. Kijana akaanza kulamba vidonda pole pole, tena vidonda vya kila mahali, vidonda vilivyo na usaha. Alipomaliza, mama huyu mzuri ambaye hatujui jina, hatujui anaishi wapi, who had taken over, akamshurutisha, akamfanyia tabia mbaya. Alipomaliza akachukua simu yake ya BlackBerry na akachukua laptop yake na akachukua shilingi 100,000 akamkabidhi mtoto, akamwambia 100,000 zikusaidie, na akafunga mlango, akafungia kijana ndani ya hoteli. Gari likaondoka. Somebody had already taken over. Asubuhi ilipofika, hoteli haijafunguliwa, watu wakawa na wasiwasi, mbona hoteli haifunguliwi? Wakatafuta caretaker, akaleta key. Walipojaribu kufungua, kijana akainuka na pesa zake 100,000 akiwa analia, akasimama kwa barabara, akaspend shilingi 150 kwa kulipa nauli. Alipofika kwao, akachukua pesa zilizobakia akaweka chini ya mattress, akaanza kulia. Mamake alipokuja kumuona akamwambia, nilikuambia utie bidii shule, ona vile stress inakusumbua, unalia kwa malazi, lia sana. Mama hakujua mtoto amepitia nini. Disemba mtoto akalia sana, Januari akalia sana, Februari akazidi kulia, hali chakula vizuri. Mama akajua ni stress. Baadaye akaenda kwa wajomba akaambia, ndugu zangu, kuja muongee na mtoto wangu, mtoto wangu ana shida, simuelewi tangu afanye mtihani. Wajomba walipofika kumuuliza mtoto ni nini, akasema msiniulize swali, nipelekeni hospitali. Anapofikishwa Jaramogi Oginga Referral, madaktari wakashangaa, mbona mumeweka mtoto huyu kwa nyumba kwa muda mrefu? Maana virusi vyake vimemuumiza sana, na tunapopima daktari CD4 count hiyo mimi sijui jina, mimi ni mkulima, sijui maneno mengine, iko chini. Wakapea mtoto dawa dosi yake in March, wakamleta nyumbani, wamesononeka, akaingia kwa nyumba. Baada ya siku mbili KCSE results ikatangazwa. Watu walipoenda shule kuangalia juu wakapata wiki ana A minus. Wakasema tulijua huyu kijana ni mwerevu, tulijua tu, hajatuaibisha, alifanya tu hivi kwa KCPE, hata KCSE amefanya vizuri. Wakaondoka mbio kwenda kwa kina kijana, wamuinue, wambebe, washerekee, watu waone vile kijana ni jasiri. Lakini walipofika kwa nyumba wakapata kijana kitandani amekufa na dosi yake ya tatu kwa mkono. Amekufa na dawa kwa mkono. Ameacha A minus ambayo hawezi kupea mtu yeyote. Because of somebody who had taken over maisha ya kijana huyu. I'm asking today, who is taking over your life? Is it your career? Is it your education? Is it your mother? Is it your husband? Is it your wife? Who is this that is taking over your life? Is it NASA? Is it Jubilee? There is one man I know. If he takes over my life, my life will never be the same. His name is Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Yeye anapochukua maisha ya mtu, anakuongoza na anakupa uzima wa milele. Yesu anapochukua maisha ya mtu, anakupa furaha ya milele. Yesu anapokuchukua maisha yako, anakupa uzima, uzima usiolinganishwa na mtu. Mwanadamu anaweza kudanganya. Biashara vitakudanganya, magari yako yatakudanganya. Somebody will be a traitor, atakubetray katika maisha. But my brother, there is one man I know, his name is Jesus Christ. When he takes over your life, your life will never be the same. Anapochukua ndoa yako, ndoa yako inakuwa sawa. Anapochukua biashara, anapochukua masomo yako, your life will be okay.
Yawezekana kwamba people have taken over our life, some situations have taken over our lives, lakini leo nakutangazia huyu tunayemtangaza ambaye anaitwa Yesu Kristo, anaposhika maisha ya mwanadamu, maisha yake yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani a take over my life. I want this Jesus to take over my life. Nataka nishiriki na nyinyi katika maandiko.